DW Habari za Afrika.
Johannesburg. Majaji nchini Afrika Kusini leo Jumanne watatoa uamuzi iwapo rais wa zamani Jacob Zuma ataruhusiwa kugombea katika uchaguzi wa rais mwezi Mei. Zuma ambaye anagombea kupitia chama kipya cha upinzani amekata rufaa dhidi ya uamuzi wa maafisa wa uchaguzi wa kumzuilia kushiriki katika uchaguzi kufuatia kuhukumiwa mwaka 2021. Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela mnamo Juni mwaka 2021 baada ya kukataa kutoa ushahidi mbele ya jopo lililokuwa likichunguza madai ya ufisadi wa kifedha wakati wa uongozi wake. Hata hivyo, mawakili wake wamedai hukumu hiyo haina athari yoyote katika azma ya kiongozi huyo wa zamani ya kugombea, kwani madai dhidi yake hayakuwa ya jinai. Afrika Kusini itafanya uchaguzi mkuu Mei 29 katika kinyang'anyiro kinachotajwa kuwa na ushindani mkubwa zaidi tangu ilipoingia demokrasia nchini humo mwaka 1994. Goma. Wanajeshi watatu wa Tanzania wameuawa kwenye shambulio la kombora mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanajeshi hao ni sehemu ya kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kilichotumwa kusaidia wanajeshi wa serikali ya Kongo kupambana na waasi wa M23. Katika taarifa iliyotolewa na jumuiya hiyo, tukio hilo la kusikitisha lilitokea baada ya kombora kurushwa karibu na kambi waliokuwa bila ya kutoa maelezo zaidi. Chanzo cha habari katika mkoa wa Kivu Kaskazini kimesema shambulio hilo la bomu lilitokea Alhamisi iliyopita katika makao makuu ya SADC mjini Goma wakati wa sherehe ya kuwaenzi waliofariki. Aidha, taarifa ya SADC imesema pia mwanajeshi mmoja kutoka Afrika Kusini pia amefariki akiwa hospitalini kutokana na matatizo ya kiafya. Nairobi. Kiongozi mashuhuri wa upinzani wa Chad Yaya Dillo ambaye aliuawa na vikosi vya serikali mnamo Februari, inaonekana alipigwa kwa karibu risasi kichwani. Haya ni kwa mujibu wa wataalamu watano ambao walikagua picha ya mwili wa Dillo kwa niaba ya shirika la habari la Reuters. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu hao kulingana na eneo na asili ya jeraha linaloonekana kwenye picha yanaibua mashaka kuhusu taarifa iliyotolewa na maafisa wa Chad kwamba Yaya Dillo aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa ufyatunianaji risasi Februari 28, wakati vikosi vya usalama vilipojaribu kumkamata kwenye makao makuu ya chama chake katika mji mkuu N'Djamena. Mashirika ya haki za binadamu ikiwa ni pamoja na Human Rights Watch na ofisi ya kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa haki za kibinadamu wameitisha uchunguzi huru na kusema kifo cha Dillo kiliibua wasiwasi kuhusu hali ya uchaguzi unaotarajiwa mwezi Mei. Na hatimaye Lagos. Wizara ya Afya nchini Nigeria inakabiliwa na changamoto ya kuondoka kwa madaktari na wauguzi kutokana na mfumuko wa bei, mishahara na mfumo wa afya duni kila mwaka katika kutafuta fursa bora nje ya nchi. Waziri wa Afya wa Nigeria Muhammad Ali Pate amesema takriban madaktari 16,000 wameondoka katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Nigeria, nchi yenye watu wengi zaidi barani Afrika, ina madaktari 55,000 tu kwa idadi ya watu milioni 220, hatua inayoongeza hali ngumu ya kazi kwa wahudumu wa afya walioamua kubakia. Moses Onbuya, rais wa chama cha wanafunzi wanaosomea udaktari Nigeria, amesema wahudumu wa afya wanaelekea Uingereza, Kanada, Marekani, Mashariki ya Kati na nchi za Skandinavia. Mnamo mwaka 2020, shirika la afya ulimwenguni WHO liliweka Nigeria katika orodha ya mataifa yanayokabiliwa na uhaba mkubwa wa madaktari na wauguzi. Na huu, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bonn.